Mambo mbalimbali hususan masuala mazima ya kijamii, na tutaongea naye mambo mawili matatu kuhusiana na mambo yetu haya ya kijamii. Nipo na shehe wangu leo akiwa amevalia jezi yake, kwa sababu leo ndo siku ambayo wanaingia uwanjani kwa ajili ya mambo yao, lakini sijajia hayo, nimejia haya kuhusiana na iftari. Mheshimiwa Kilinge, kwanza salamu alaykum.
Wa alaikum salam taala barakatuh.
Heri kabisa.
Heri kabisa, alhamdulillah.
Bwana, naomba nikuulize kitu kimoja ambacho inawezekana ikawa haujazoea kuulizwa maswali ya aina haya, lakini leo sisi tumekuja kwa ajili ya hili kutokana na tunayoyaonaona huko mitaani, huko tunapoalikwa iftari ambazo tunazokwenda kufuturu. Kwanza kabisa, nani hasa anayepaswa kufuturisha? Kwa sababu tumeona sasa hivi iftari mtu anaingia kwa kadi. Yaani kama wewe hauna kadi hauruhusiwi kuingia kufuturu katika baadhi ya iftari ambazo wengi wanafuturisha huko mjini tunapowaona. Baadhi ya macelebrity wengi tumeona wanafuturisha, imeenda mbali zaidi mpaka juzi juzi tumesikia kuwa Uncle T pia mwanamitandao maarufu pia naye ameifuturisha kule kwao kijijini kwao kwa mama yake alipomjengea nyumba. Hii imekaaje? Labda ndio kuchuma thawabu au unaona kabisa kuna watu hawastahili kufuturisha?
Hilo jambo lakini nitalijibu, lakini ninapolijibu silijibu kusema eti hiki na kitoa kichwani tu kwa sababu mimi kidogo chuo madrasa nilipita, umeelewa vizuri Unajua, kwanza lazima watambue neno kufuturisha ni nini.
Ndio. Mashallah, mashallah.
Sawa, inabidi mtu ajue, na kama mtu anayefuturisha ukiwa wewe mwenyewe hujafunga na Muislamu hauna mtihani wowote, alafu ukafuturisha, wewe unafanya ufahari tu, sawa eh? Wewe unakuwa unafanya ufahari. Na alafu anayefuturisha na ukajua huyo anafuturisha, lazima awe Muislamu. Sijui unaelewa vizuri? Yaani neno hili watu wataona kama ubaguzi, lakini lipo kwenye dini. Kila dini ya mtu iko tofauti, sawa. Mtu anaweza akalinganisha jambo kusema si masuala ya kijamii tu, dini haina hivyo vitu. Inaposimama dini uende kidini, inaposimama fatwa za dini basi utoe fatwa za dini. Uwezi leo wewe dini tofauti unanifutulisha mimi, unakubali imani yangu au inakuwaje? Sijui umeelewa vizuri? Kwa maana ni kosa kwenda kufuturu kwa mtu sio imani yako, na anasema anakufutulisha wewe, shehe hujafunga au futuru yako batili. Ili alihitaji tochi. Unajua watu wengi sasa hivi, mashehe wengi sasa hivi wanakosea. Mashehe wengi, mimi nasema ukweli.
Mbona fika mbali sana?
Anayetaka kuniloga niloge tu, anipigie nuni. Lakini mimi nasema ukweli. Mashehe wengi, wanazuoni wengi wanakosea. Dini wameigeuza kuifanya kama kijamii. Kabisa. Dini wameigeuza kuifanya kijamii, dini wamegeuza kufanya kama kitu ambacho cha ufahari fulani. Yaani kuacha maandiko na maneno ya Mwenyezi Mungu pamoja na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani hawataki.
Hapo hapo. Hapo hapo MZEE wa Kilinge, sorry kwa kukukatisha, lakini umezungumzia wanazuoni, umezungumzia mashehe wengi ambao tumeona wakialikika katika baadhi ya hizo iftari ambazo tunazozizungumzia hapa. Hilo ndilo ambalo tuliweke sawa, kwa maana tulitie tiki, tulipitishe, kwa maana wanazuoni wengi wanakosea kwa maana hiyo, kwa maana wanaalikwa sehemu ambayo hawastahili kuonesha sura zao, kwa maana wao washakuwa ni image za dini.
Sasa unakuta mtu hajaolewa, anazini na mtu, anakupikia futari na kualika wewe uliofunga. Wewe una akili unaenda kufuturu? Wewe shehe, uende kufuturu, wewe unaenda kula chakula. Sasa usiseme futuru hii, wewe unaenda kula chakula tu. Kwa sababu mtu hajaolewa, msela, afu hajafunga, msela, umeelewa vizuri? Alafu leo anapika nini? Anapika futari. Anakuiteni nyinyi maulama na maustazi wakubwa tu. Mnaingia kwa pale kwa kadi. Hawa wafutulishi ila wanafuata umaarufu. Nyuma panzia kuna kutrendi, watu wanafuata zile trending zile. Umeelewa vizuri? Ili kupata vibe ya watu na kwenye comment na nini wazungumziwe, wapate followers, wapate yani umaarufu fulani, wapate labda kuchukuliwa na kampuni fulani, watangaze jina wakilipata, alafu anachukuliwa na kampuni anakuwa ambassador wa kampuni fulani. Ndio iko watu wanachokitumia. Kwa sababu kufutulisha shehe sio matangazo kwa kama mnada.
Na makamera na nini na kitu gani na nini, yani mtu anamulikwa anapoingia, anapoenda, anapotoa kadi, anachanja, anaingia. Ile shehe ni ufahari wa duniani. Kama mtu vile vitu anavyovitenda vile. Mimi sina elimu hiyo shehe, lakini ninamsikia mwalimu wangu alionifundisha au nasikia wanazuoni hao vile anavyovitenda ni ufahari wa wapi? Wa makazi ya haya uliokuwepo dunia. Sawa, fungu lake liko hapo, sio fungu lile liko huko kwa Mungu. Unafanya fungu lako liko hapa hapa. Kuna watu Mwenyezi Mungu kawaandikia wale starehe hapa, huko hawali starehe. Mungu ndo kaandikia watu kama hao hivyo, wapo. Usifikirie tusihangaike na makofia watu jinsi wanavyovaa kofia tukaona huyu mtu yuko sawa sawa. Na mashehe, mimi nakwambia nipo kwenye mlango wa mashehe na maustazi, si dini yangu mimi. Si mimi Muislamu na wao Waislamu, mimi ndo naongea nao hawa wanaokosea hawa kutoa fatwa. Na alafu sasa hivi unaangalia wanatoa fatwa alafu wanagombana sana. Huyu anatoa fatwa hii, huyu anakuja kumjibu nani shehe mwenzake. Ni utovu wa nidhamu na hekima hakuna.
Hekima hakuna, hasa kwa mwezi huu wa Ramadhani tumeona baadhi ya iftari, kwa mfano Sheikh Umar kwa maana ya Marioo walifuturisha yeye na mwenzi wake ambaye ni mpenzi wake, bado hajamuoa ila ni mzazi mwenzie ambaye ni Paula Kajala.
Hekima hakuna kabisa.
Unaizungumziaje labda iftari yao walioandaa kwa ajili ya watu?
Sasa wanafutulishaje? Hujui jambo uchizi huo? Paula malaya, Marioo malaya anaenda kufutulisha. Wewe unaenda kula futari vipi? Na mtu uliofunga uko sawa?
Mzee Kilinge, mbona tumia maneno makali sana?
Mimi naongea kabisa kwa sababu mashehe hao ndio wanakosea, watu fatwa wao kazi yao kugombana tu, akipewa ruzuku hela mtu anaenda anasifia. Yaani mtu kashapewa bahasha tayari anaenda anasifia mtu. Lazima tuongee ukweli. Wewe hujaoa. Mnafungaje sasa? Yaani hii ni ibada yaani ya Mungu akasema lazima ufunge Muislamu. Lazima, na sababu ameuzalisha. Alafu leo Marioo anazini na Paula hawajaoana. Wanazaa mtoto nje ya ndoa, wapo tu. Umeelewa?
Na wao wamefuturisha kweli.
Wapo wanafutulisha, wewe unatoka huko na kofia yako kubwa shehe umeweka. Umetoka kuswalisha watu huko unasema mimi naenda kufuturu kwa Marioo.
Kwa Sheikh Kilinge, mimi ni mmoja wa watu ambao walienda kufuturu kwa Marioo pale.
Wewe hovyo vile vile. Wewe hovyo kama hovyo wengine. Yaani wewe mpuuzi kama wapuuzi wengine tolea.
Kilinge tafadhali.
Mimi nakwambia wewe hovyo vile vile kama hovyo wengine.
Kilinge, kwa Ramadhani yangu ya siku ile
Hujafunga. Ni makobela wote mnaenda pale, wote wote fil jannah mnaenda pale.
Kilinge tafadhali.
Iwezekani shehe Marioo yeye anazini na Paula. Alafu na Marioo naye hajaoa na Paula hajaolewa. Alafu wanakaa wanachembana mchana, wanachembana asubuhi, wanachembana saa ngapi? Watu hawajafunga. Alafu wanasema leo tunafutulisha. Yaani mnajua Mungu kwenye ibada hii. Alafu sasa alikwambia wewe mke wako leo ndio amekwambia umuingilie kwa kipindi fulani usiku muda fulani. Yaani mtume kasema ni Mwenyezi Mungu kasema. Alafu wewe umekaa na mtu hujamuoa, wewe utamuingilia saa ngapi? Au muingilie muda wote wewe? Alafu leo anamuiteni mnaenda kule mashehe, nakwambia sasa hivi wamegeuka kwa msingi wa pesa. Yaani dini ya sasa hivi hawa wanaigeuza kwa sababu ndio maana unakuta shehe huyu anatoa fatwa hii, shehe huyu anatoa fatwa hii, shehe huyu anatoa fatwa hii, huyu anabisha shehe mwenzake. Ni mtume akusema maagizo yale. Yaani dini ya Kiislamu haina wewe kumponda shehe mwenzako. Yaani usimponde kwenye public. Yaani inakuwa na mkashifu, inakuwa sio. Yaani dini yetu sisi ina hekima na busara na taazima. Yaani sisi wanyenyekevu. Dini ya Uislamu tafasiri yake ni unyenyekevu. Muislamu inabidi uwe mnyenyekevu. Sasa leo wewe unatoka shehe mwenzako katoa fatwa kakosea, wewe unakuja kumjibu kwenye mtandao. Dini ya sasa hivi maskini ya Mungu imehamia kwenye mitandao, imekuwa mambo ya hovyo, na ndio maana sasa hivi hakuna watoto chuo. Unakuta chuo sasa hivi mtoto anapeleka chuo, anaenda kusoma chuo, unaenda kule unakuta madufu unapigwa kama ngoma.
No.
Alafu shehe kabisa mwenyewe ndio mwenye chuo, shehe ustazi anaongoza ile madrasa. Na kama ina madrasa, na madrasa, kumbe kaeka mziki. Ule mziki kaeka pale na kwambia dufu inapigwa kama ngoma. Wewe unaona bado zamani ilikuwa watu wakiimba kaswida zile unatetemeka, lakini sasa hivi cheza kama mayele, pum pum pa. Sasa hiyo dufu. Yaani wewe unasoma mtu huko unacheza kama mayele. Wewe una akili sawa sawa? Mimi nataka nikwambie kweli, wakitaka maustazi mimi waniloge tu. Waniue tu. Umeelewa vizuri? Mimi ndio chuma cha kusini jikoni moto, rais wa Makonde, nitaongea ukweli mwanzo mpaka asubuhi mpaka mwisho.
Maneno mazito.
Umeelewa? Maneno mazito vipi? Maustazi wanatukosea sisi maamuma Waislamu. Wanatukosea, watuongozi miongozo ambayo ilikuwa ipo sawa sawa. Tafasiri yao naambia wewe fuata tu kile anachokiongea, matendo yako usifuate. Mtume alikuwa mtume, fuata maneno yake mtume, fuata matendo yake mtume. Sio, unaelewa vizuri? Kwa maana wewe ukiwa mcha Mungu na ukiwa mtaratibu, mimi nitakuangalia. Unajua nafsi imeumbwa kwenye kuangalia. Unanikataza bangi nisivute. Wewe sasa nitakuona mchochoroni unavuta bangi.
Nimekubali. Unanikataza nisizini. Wewe sasa una majumba karibu manne nzima umewapangisha mimada. Tena sehemu kubwa tunaswalisha na watu. Umeelewa vizuri? Unapangisha mimada. Haina kwaje? Unaniambia nisizulumu, nakuona wewe. Msaada wa watoto yatima unaenda kuuza. Ah, unasemaje hapo?
Hapo
Yaani hapo inakuwaje? Yaani nakuona kabisa umejaza kontena kibao unaenda kuuza. Yaani inakuwaje? Hawa ndio wanatusababisha sisi manani maamuma. Sasa moyo umeumbwa na kutafakari na kukuangalia wewe jinsi unavyofanya wakati mwingine. Kwa maana hapo ustadhi, mimi ndio kilio changu ninachowaambia.
sawa sawa. Ndio.
Wewe Mario na Paula, hiyo ni ufahari wa dunia, mwezi mkapata thawabu kwa Mungu neno hilo. Hata siku moja mimi ninakwambia. Sina elimu hiyo, hajafutulisha amilisha tu kawaida.
Wamefutulisha, wametafuta thawabu kwa Mungu.
Hakuna cha sababu. Mimi nakwambia hawezi kupata thawabu. Yaani maandiko yapo. Maandiko yapo kabisa, hawezi kupata thawabu kwa mtindo huo. Hajafunga. Paulo hajafunga. Wamekaa pamoja, hawajaoana, wanazini. Alafu leo futulisha watu kupata thawabu. Kapata fungu la kidunia tu. Yaani kupata ila alhamdulillah Mario kama hivi tunavyomzungumzia ndio yeye anaingiza fedha. Lakini kwa Mungu kwa hili labda arudi katika toba yake, atakaa katika mstari. Akirudi katika toba kwamba Mungu kamkosea, sawa. Lakini leo unaona Paulo anashika paja. Unashika nyonyo, unashika hapa. Nikumbatia sio mkeo, sio ndoa mwezi huu wa Ramadhani. Alafu wewe unafutulisha, unaita mashehe na mashehe wameweka kofia hapa na mafimbo, wanaenda na kadi. Ah, mashehe ubwabwa hawa. Hawa mashehe ubwabwa shehe.
Bwana MZEE wa Kilinge, shukrani sana, lakini la mwisho tu la kumalizia tuwekee nukta hapo, kutokana na tumeona juzi kulikuwa na harusi kubwa sana imefungwa pale maeneo ya Sinza kati ya Gigy Money. Nadhani Gigy Money ndio ilikuwa story kubwa sana, Gigy Money anaolewa, Gigy Money anaolewa. Lakini pia tukirudi miaka kadhaa nyuma tumeona pia kulikuwa na harusi iliyombadilisha.